Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Serikali imetoa vibali kwa wafanyabiashara kuagiza tani 50,000 za sukari kutoka nje ya nchi, ikiwa ni hatua ya kunusuru kupanda kwa bei ya bidhaa nchini. Hatua hiyo ya serikali imetokana na ongezeko la bei na uhaba wa bidhaa hiyo katika mikoa mbalimbali ikiwemo Manyara, ambapo kilo moja inauzwa shilingi 4,000 kutoka shilingi 3,000. Lakini pia hali imeonekana kuwa mbaya zaidi katika mkoa wa Arusha, ambapo bei ya kilo moja ya sukari imeongezeka kutoka shilingi 3,000 hadi 4,500 na sehemu zingine ikiuzwa 5,000. Huku upande wa mkoa wa Kilimanjaro, kilo moja ya bidhaa hiyo kwa sasa inauzwa shilingi 3,800 kutoka shilingi 3,000 ya awali. Hata hivyo, wazalishaji wa sukari wamesema kupungua kwa uzalishaji wa bidhaa hiyo viwandani kumesababishwa na mvua za El Nino. Akizungumza Januari 2 mwaka 2024, mkurugenzi wa bodi ya sukari SBT Profesa Kenneth Bengesi amesema kilichotokea si uhaba, ni dharura ya kupungua kwa uzalishaji viwandani. Sanjari na hayo, Profesa Bengesi ameelezea sababu ya uhaba wa bidhaa hiyo. Namnukuu, mvua ina athari kubwa kwenye uzalishaji wa sukari kwa sababu mashamba ya miwa mengi yapo mabondeni. Ikinyesha mvua kubwa, miwa inanyonya na inapunguza sukari, amesema Profesa Bengesi. Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Chanzo cha taarifa hiyo ni Mwananchi. Langu jina Debora Munisi.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.